Kwaje?
Kama kawaida.
Kibu Denis wa mchongo mwenyewe.
Mi bwana ni pacha yake, lakini kwa majina yangu halisi mimi naitwa Marco Bernard Mwambungu. Anatokea tawi la Simba Biliani Fancy Mwembe Yanga. Yeah.
Maana Kibu Denis kwa muonekano wako wewe ni amekuwa sababu ya kufuga nywele hizo kuzisokota na magani vipi?
Amekuja Simba, mimi nywele ninazo. Yuko Mbeya City, mimi nywele ninazo. Kwa hiyo na hili jina sio kwamba mimi ndo nimejiita Kibu Denis. Watu ambao wananiona wananiambia, "Eh bwana, wewe mbona upo kama Kibu Denis?" Na hivyo vitu vinatokea nikipita mtaani watu, "Eh, Kibu Kibu." Yeah.
Lakini Kibu na Okwa nani zaidi?
Wote ni wachezaji wazuri, wote ni wachezaji wa Simba, siwezi kusema ni nani zaidi, na wanacheza nafasi tofauti. Yeah.
Kwa unavyokitazama kikosi cha leo cha Simba ambacho katika mechi mbili zilizopita kidogo hamkuwa na furaha, leo imerejesha furaha. Unadhani kitu gani ambacho kimewasaidia sana Simba hii leo?
Majeruhi mechi ya majuzi walikuwa ni wengi sana, katikati palikufa kabisa. Yeah. Kwa hiyo wachezaji wetu ambao wale ni tegemeo kama Kapombe amerudi, Mzamiru amerudi, kiungo Punda na leo kafunga. Ya, hakuna kiungo cha katikati kama Mzamiru. Yule jamani fundi sana, anajua mpira.
Umevaa jezi namba yake hii hapa, ni ya kwake mwenyewe au vipi?
Hii ni ya Juliet Singano, mchezaji wetu wa Simba Queen ambaye yuko nje. Ya.
Alikupa au ilikuwaje?
Hii nilipewa kama zawadi tu.
Yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe.
Mlikutana wapi mpaka akakupa?
Nilikutana naye mtaani Tabata.
Unaishi naye?
Tulikuwa tunafanya mazoezi kwenye uwanja mmoja. Kwa hiyo akasema, "Wewe nakuonaga sana kwenye mechi za Simba bwana, chukua zawadi yangu hiyo."
Ulijisikiaje moyoni mwako?
Nilijisikia raha sana, ndio maana huaga siachi hii jezi kuvaa. Nikienda mazoezini mimi lazima nivae hii jezi, nikija Taifa lazima nivae hii. Na sio kwamba sina hizi mpya za Mbet, ninazo zote mbili, nyekundu ya blue ziko ndani. Yeah.
Na leo hii huyo Juliet bwana wapo Morocco hii leo. Kwa namna ambavyo una Isa kaingilia mchezo tayari.
Oya, Isa vipi?
Bana vipi? Kama kawa.
Simba ndo klabu ina wasemaji wengi. Sawa? Na ndo klabu ina wahamasishaji wengi. Na ndo klabu ambayo ina watu ambao wanajiamini. Na umeona sura zote za watu wote ambao wanaongea. Ila Simba ikifungwa hawezi kuwaona. Utaona watu wa mchongo ambao ni Yanga, huwa wanavaa jezi za Simba.
Ndio.
Ambao ukifika hapa
Watu tukana, sio ni sisi tutajua. Sawa? Ila Simba na yao watu yaongei. Game ya leo umeona leo. Kadi nyekundu za wazi zilikuwa ni 4. Penalti zilikuwa hizi 2 za wazi kabisa. Clear. Lakini jana faulo Buguruni, pena Kariakoo.
bwana wapi huko?
Jana. Na nikampigia simu engineer mwanangu, brother, heshima yako bana. Vipi kaka? Mbona hivi kaka? Akasema Isa mkubwa alalamiki. Engineer alinijibu hivyo. Mkubwa? Nakata simu. Sasa wewe ndugu yangu umejibiwa hivyo, utaongea nini tena?
Mbona la kuongeza?
Mkubwa alalamiki. Sasa engineer, lakini mnaonea watoto, Isa mkubwa alalamiki. Ndio mpira.
Akamaliza.
Ndio mpira Isa. Pena faulo Buguruni.
Bwana leo tena umeona lakini.
Penalty Kariakoo.
Au ndo yale kona juu.
Ndani kabisa ni muombe mheshimiwa Rais wa TFF. Anajua sana toka aje kwenye game yetu ya Tanzania watu walikuwa na adabu sana kuhusu mambo ya sheria, mambo ya adhabu. Tunaomba hawa waamuzi sio unamfungia mechi tatu. Hata kama ni wewe unafungiwa mechi tatu, unapewa mlungula wa kodi ya mwaka mzima, utachukua kipi?
Bwana.
Unafungiwa sasa, alafu ulipia kodi mwaka. Kwa hiyo sasa rais wa TFF tunaomba aongeze adhabu. Atesingua maamuzi yote miaka akalime kwao.
Bwana pamoja sana.
Wala.
Bwana Kibu Denis, tumalize kwa kuulizana kidogo kuhusiana na Simba Queens ambao leo wapo nje huko, wanacheza saa 4 kamili.
Naam.
Unawaambiaje unavyowaona, unavyowatazama?
Naweza kusema soka la Tanzania tumeteka sisi Simba. Kwa wanawake, kwa wanaume ni Simba. Ndio maana Simba Queen wapo kwenye vilabu 8 bora vya wanawake ambao wanashiriki hiyo klabu bingwa ya wanawake. Yeah. Sisi leo dua zote wa Tanzania tunaombea Simba Queen wapate matokeo. Yeah, wale wanacheza mpira mzuri sana.
Bana, nikutakie siku njema.
Asante.
Kawatazame Simba Queen wale.
Mtakie siku njema.
Asante sana, asante sana.
Vipi ushindi unaonaje? Wewe vipi?
Bwana, ashaeleza tayari, ashaeleza namna ambavyo pamoja sana.
Poa poa. Nashukuru.
Asante.